Miradi ya vipaumbele. Tuna urithi mikononi kwetu, ndugu zangu, aliotuachia rais, marehemu rais wetu. Ametuachia miradi mikubwa miwili, lakini na miradi mingine ya mkakati ipo inaendelea. Ule ni urithi wetu. Na wanasema ukifanya vibaya kwenye urithi, Mungu anakulani. Au aliyekuachia urithi hana radhi na wewe, na Mungu hatakuwa na wewe. Naomba sana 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 twende tukasimamie miradi hii ya kimkakati. Kumekuwa na ucheleweshaji wa malipo, wakati mwingine kwa makusudi tu, na mikataba mingi ya miradi hii kuna kipengele kinasema unapochelewesha malipo kwa miezi kadhaa, malipo yale yanakuwa na riba. Miradi yetu inakuwa ya gharama kubwa sana kutokana na jambo moja tu, ucheleweshaji wa malipo. Nashangaa ucheleweshaji unatokea wapi? Mimi nadhani kule kuchelewesha malipo ni mradi wa watu, ili riba inapopatikana basi maneno yanafanywa hapo juu, kwa sababu anayewekeza mkandarasi hana haja na riba yako, anataka atekeleze, analeta certificate, unamlipa, mnaendelea. Wewe unapochelewesha, kwa sababu kama unajua kuna mradi unatekelezwa na kipindi hiki anatakiwa mkandarasi alete certificate, bila shaka kuna fungu umeshalitenga. Sasa unapochelewesha kwa makusudi ili tu malipo yale yatengeneze riba kwa serikali, sikuelewi. Ni kuongeza gharama za miradi, lakini pia ni ucheleweshaji wa kazi kwa mkandarasi. Watu wa fedha, kuna katibu mkuu mpya Tutuba, ulikuweko pale, umetoka umekwenda Mwanza, nimekurudisha pale, unapajua nje ndani fedha palivyo, nenda kasimamie. Lakini Kazungu pia, yuko wapi Kazungu? Ulikuwa pale umetoka, nimekurudisha, kasimamieni na wenzenu mtakao wakuta hapo, mkasimamie miradi iende vizuri, kuwe na discipline. Fedha za maendeleo zitengwe za maendeleo, maendeleo yaende, na nyingine zitakwenda kwa utaratibu uliopo. Kuna fedha zinazoombwa za miradi, na heshimu concern ya kwamba kama kuna bilateral huko zimezungumzwa, zimeombwa fedha na zimekuja nchini, lazima zipite wizarani pale zikaangaliwe matumizi na nini na nini, na kwamba Wizara ya Fedha nao wawemo katika mazungumzo na wasaini. Lakini kuna fedha ambazo ziliombwa kabla utaratibu huu haujawekwa, lakini zimelala pale Wizara ya Fedha, ruhusa haitoki kwamba hizo fedha sasa ziingie nchini na zitumike kwenye miradi. Amueni, fanyeni maamuzi. Kama mmepitisha utaratibu na kuna mambo yalifanywa kabla, waachieni waende, wasimamieni tu kwenye matumizi ya hizo fedha. Unazikalia iwe nini? Anayetaka kuleta anaomba, jamani fedha vipi, ije isije, mmekaa tu makaratasi yatoke, mmeakalia. Wewe una gain kitu gani? Nchi inapata kitu gani? Naomba na hilo nalo likatizame. Na naposema naomba, si kwa udhalili, si kwa udhalili, ni lugha tunatumia, ni lugha ya kimama. Kwa naomba kayatizameni haya ninayosema. Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje nimeweka mama shupavu, mama madhubuti anayejua wizara nje ndani. Lakini kuna katibu mkuu anayejua wizara vizuri. Najua umeshakaa nje kutuwakilisha kwa sana tu katika portfolio mbalimbali, na leo uko katibu mkuu. Lakini katibu mkuu nitakusaidia kazi moja hii ya uchifu wa protocol. Naomba tukae tusaidiane, tutafute chief wa protocol ili ujikite kwenye kazi yako sasa.
Lakini niseme kwamba mna kazi kubwa ya kwenda kukuza mahusiano na mataifa ya nje. Na Mheshimiwa Waziri, wewe hodari sana kwenye hili, na ndio maana nikaona nikurudishe. Wanakusikiliza sana na umeshafanya nao kazi sana. Kwa hiyo naomba twende tukaweke mahusiano mazuri na mataifa ya nje. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kufika haraka nenda na nani? Peke yako. Nenda peke yako, sio? Na ukitaka kufika vipi uende na wenzio. Ukitaka kufika mbali uende na wenzio. Lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Lakini sasa unafika haraka, je, unafika na lengo lilo likusudia? Hatutaki kwenda peke yetu. Twende na wenzetu. Naomba karekebisheni hayo. Wizara ya Mambo ya Nje, mnafanya kazi kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari, utamaduni na michezo. Mna mengi. Lakini ni kusimamia vyombo vyetu vya habari ndani. Nasikia kuna viji vyombo vya habari huko mlivifungia fungia, sijui viji TV vya mikononi vile, vifungulieni, lakini wafuate sheria na miongozo ya serikali. Lakini vifungulieni, tusiwape mdomo wa kusema tunabinya uhuru wa vyombo vya habari. Lakini mhakikishe kila mliyempa ruhusa ya kuendesha chombo cha habari anafata sheria za serikali na kanuni ziwe wazi. Kosa hili adhabu yake ni hii, na mnakwenda kwa adhabu mlizoziweka kwenye kanuni. Tusifungie tu kibabe, wafungulieni, lakini tuhakikishe wanafuata kanuni na miongozo ya serikali. Lakini pia wasanii na wanamichezo, usanii na wanamichezo ni ajira. Kwa hiyo kila tukiwapa nguvu, tukiondoa changamoto zao, vijana wengi zaidi wanaingia kwenye hizo fani na wanaweza kujiajiri wenyewe na kupunguza mzigo kwa serikali. Kwa hiyo naomba muliangalie eneo hilo kwa mapana zaidi. Pamoja na kutunza mila, desturi na silka, tamaduni za Tanzania. Hatuna utamaduni mmoja, tuna tamaduni nyingi, tuna makabila mengi, lakini kama Watanzania tukisimama nje unajulikana huyu Mtanzania. Kwa yale tuendeleze kuyatunza. Elimu, sayansi na teknolojia, kama ilivyo afya, elimu iko hivyo hivyo, ukamilishaji wa miundombinu kwenye sekondari, kwa sababu msingi inaenda TAMISEMI, sekondari zetu zile mwende mkasimame vizuri. Mnafanya kazi nzuri, lakini mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Lakini pia kufanya tathmini ya elimu itakayomsaidia Mtanzania. Kuna baba pale bungeni anaitwa Kishimba, akisema watu wanacheka, lakini mimi huwa namsikiliza vizuri. Na moja katika hoja zake aliuliza, hivi nani alituambia Tanzania kwamba mtoto lazima asome darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, halafu anakwenda huko juu? Mkinirudishia, mmechukua mtoto ana miaka 6, mnanirudishia mtoto ana miaka 27, anarudi na karatasi tu linaitwa digirii, alafu nanambia mi baba ajiajiri. Anajiajirije? Kesha sahau kulima, alikuwa kwenye mwendo wa shule huko na masekondari na vyuo, kesha sahau kila kitu cha kijijini. Na unampeleka, humpeleki na nyenzo yoyote baada ya karatasi yake inaitwa digirii, halafu unaniambia ajiajiri. Anajiajirije? Aliposema watu mlicheka, naongeza huyu bwana mbunge gani? Kasema la maana. Tujiangalieni, tujiangalieni. Mtoto wetu akitoka kidato cha 4 anakwenda kujisaidiaje? Sawa, tumejenga VETA na nini na nini, lakini VETA ni kukuza ujuzi wa msingi alionao, kumpandisha juu, akitoka hapo akajiajiri. Sio VETA ndio anakwenda anafundishwa msumeno unashikwa hivi, sijui kitu gani kinafanywa hivi. Mimi naomba tujiangalieni, mitaala yetu tuiangalieni.
Tuangalie wote, sote sisi wa Tanzania, tuone mtaala utakaotupeleka mbele na utakaokuza taifa letu.